Niko na ndugu yangu, lakini kwanza kabla ya yote, mimi naitwa Pascal Kadushi ama unaweza kaniita PK, ndio majina yangu haya niliopewa na wazazi wangu jamani. Kiongozi, nikusalimie shikamoo.
Yes man. Marhaba mzima.
Ni mkubwa sana kwangu.
Habari yako? Yes.
Bwana Wananzengo, pengine wangefahamu kwanza pia majina yako, alafu baada ya hapo tuendelee na yale ambayo yanakuhusu wewe.
Yes, kimsingi mimi naitwa Ephrahim Kameta. Ni mzaliwa kutoka mkoa wa Mbeya. Na nimezaliwa mwaka 68. Yes. Hivyo niko Dar es Salaam, niko Mwanza, niko Mbeya, niko Morogoro. Yes.
Ah.
Yes, mimi ndo naitwa Kameta. Hilo ni jina langu. Yes.
Umenifurahisha kitu kimoja Mr.
Yes.
Kutaja jina lako alafu pia kutaja pia na umri wako.
Yeah. Wengi wanaogopa kutaja umri wao ya.
Pengine labda umetaja umri wako kutokana labda na appearance yako kama kidogo 68 mpaka leo hii bado unaonekana kama junk fulani hivi.
Yeah. Yeah. Maisha ni kuchagua. Maisha ni unaishi wewe unavyotaka. Ukitaka kuishi kizee utaishi kizee, ukitaka kijanki vile vile vyote. Una vitu kama hivi tunapata vitu vya juisi hivi nini, vya vitu saladi hizi nini. Ni vitu ambavyo vidogo vidogo tunakula vipo hapa Tanzania.
Okay.
Yes man.
Mtazamaji, huyu ni Kameta, ni producer, mwandaji wa mziki mzuri wa Injili, lakini kwenye Injili aliingia baada ya kutoka kwenye Bongo Flava.
Yeah. Baadaye kwenye secular music yeah.
Hebu tuanzie hapo kwenye harakati zako za mziki kabla hujaingia kwenye gospel.
Yeah.
Umeanza rasmi kuandaa mziki mwaka gani?
Nimeanza kujishughulisha na music mwaka 81.
81.
81, yes, ni wakati nilikuwa napiga kanisani kule Mbeya. Lakini tumeendelea tukapiga. Nilivyokuja Dar es Salaam, nilivyomaliza darasa la saba mwaka 83, nikaja Dar es Salaam pale Temeke, tulikuwa na bendi moja hivi kama unakumbuka Afro 70, tulikuwa na kina Barisidia tunapiga nao pale, akina Freedom, I mean Freedom Barisidia, mdogo wake Patrick, na tukaanzisha bendi yetu pale, ilikuwa inaitwa African Roots mwaka 87 hivi. Tukaanzisha bendi yetu ilikuwa inaitwa African Roots. Kama unakumbuka kuna nyimbo moja ilikuwa inaitwa Sambe au Jirani, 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 tuwapende jirani. Hiyo kipindi hicho miaka mingi. Baada hapo nikaanza kupiga pale nani New Africa, nikaanza kupiga Kilimanjaro Hotel pale, nilikuwa na bendi moja ya in Africa. Tumeenda tumepiga, baadaye nimekuja kuanzisha bendi yangu mwenyewe ilikuwa inaitwa Old Vibe Band.
Okay, hebu kwanza kabla ya hapo tuzungumzie kuhusu kuanza kuandaa mziki officially, kurekodi, kuwa producer.
Yes. Kwa producer nimeanza mwaka 90, kwa kufanya production nimeanza mwaka 98.
Na kazi yako ya kwanza ilikuwa ni ya msanii yupi, labda kama unamkumbuka?
Yeah. Zilikuwa kipindi hicho zilikuwa nyingi, ya kazi ni nyingi sana, lakini kipindi hicho unajua teknolojia sana.
Kuliko sasa hivi? Sasa zimepungua.
So, studio kipindi zilikuwa hamna. Tulikuwa hapa, maana yake nilikuwepo mimi, no, alikuwepo P-Funk, alikuwepo Master J, alikuwepo Bon Love, alikuwepo Mika Mwamba, unaona. Lakini mimi nilikuja baadaye.
Okay.
Nilivyokuwa nilivyotoka Ulaya nilikuja nikuta wenzangu wameshaanza. Lakini kwenye upande wa gospel nilikuwa tumeanza anza, lakini bado mimi kipindi hicho nilikuwa sifanyi vizuri ya. Nilikuwa bado sijaanza kufanya.
Okay. Kwa hiyo producer rasmi ulijifunza chini ya kina P-Funk Majani ama ulijifunzia nje?
Yes. No. No, hii nilikuwa nje. Yes.
Ulikuwa nje.
Yeah.
Okay. Kazi yako ambayo ilikutambulisha kwenye upande kwanza wa Bongo Flava ilikuwa ni ipi?
Kwenye upande wa Bongo Flava, kazi kwanza ambayo ilinitambulisha ni ya Mr Nice.
Ile Mr Nice, kazi ipi?
Yes, ambayo hiyo ya album ile ya kwanza ile ile ya Kidalipo.
Maana alitoa vibao vingi. Kidalipo.
Kidalipo, afu tukaja tukapiga albamu ya pili ile Fagilia,
Fagilia, fagilia bongo.
Kikulacho,
Kikulacho kumbe kinguoni mwako.
Rafiki,
Rafiki, upendo wangu mimi na wewe, rafiki hautofika mwisho.
Kila mtu na demu wake.
Kila mtu na demu wake, kila mtu na demu wake.
Hizo nikazipiga hizo. Baada hapo hizo baada hapo nikapiga kuna dogo moja anaitwa Super Danger, ile utanikumbuka mpenzi wangu utani.
Zote zile zimepita mikononi mwako.
Utanikumbuka mpenzi wangu, utanikumbuka, utanikumbuka mpenzi wangu, utanikumbuka.
Baada hapo nikapiga Richi Richi Longomba, ile funguo funguo.
Taipata wapi? Mlango wangu umejifunga, taipata wapi?
Baada hapo nikapiga Mesb kile kikuku.
Kikuku cha mama Loda nimekula kama nikataka kukifukuza Mama Loda.
Baada hapo nikapiga Kingwendu ile mapepe.
Najishimendua hili demu mapepe. Haja tulia tulia huyu meni mapepe.
Nikaja nikapiga Kitambi ya Bambo,
Bambo bambo bambo.
Kitambi, kitambi, nilikuwa na kitamani, sasa leo nimekipata, nimeona kitambi noma.
Bombi nyumbi.
Bana, hebu kwanza nipate experience kwanza, ongera mpaka hapo.
Yeah. Yes. Yeah.
Wakati una rekodi haki na Mr. Nice, Mr. Nice na wasanii wengine ambao walivuma vuma sana miaka ile.
Yeah. Yes.
Vipi nanili wakati huo ilikuweje? Wakati wanakuja studio mitonyo yao ilikuwa wanatoa kiasi gani fedha kurekodi, ama ilikuwa ni favor pia?
Kipindi hicho no. Kipindi hicho bana sisi tulikuwa tunarekodiaga ya kama sikosei ilikuwa ni 30,000 kama sikosei.
30,000.
30,000, mtu anakuja na 25,000, 30,000, 40,000, tukaenda 50, tukawa tunapanda kila mwaka, tukawa tunapanda hivyo hivyo. Yes.
Okay.
Ni muda mrefu.
Ni muda mrefu bana.
Yeah.
Huyu ni Kameta, ni producer mziki mzuri ambapo tunaweza tukasema kama ni legendary miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi kubwa sana hapa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Napiga naye story nyingi sana, ni producer Kameta, lakini sasa mimi naitwa Pascal Kadushi PK, bado niko na wewe.
Yes. Yeah.
Tumemove kwenye upande wa Bongo Flava ambapo tumeona, tumesikia kazi ambazo alifanya nzuri nzuri, hakuna simjua Mr.
Yes. Yeah.
Nice bana kwenye nchi hii ya leo hii bana. Mr.
Kabisa.
Kameta.
Na Mr. Nice hapa alifanya kazi nzuri sana kwa sababu ndiye alifika katika wasanii wakubwa mpaka sasa hivi, yeye ndo aliweka ramani ya kufanya music maisha.
Kabisa.
Kwa sababu watu yeye ni Mr.
Sawa sawa. Business.
Nice kwa sababu alifanya kazi kubwa sana. Kwa sababu alikuwa kipaji Mungu alishampa, akifanya ndio kama kina Diamond sasa hivi nao wakifuata njia ni legend ya yeye, kwa hiyo alifungua milango.
Okay. Sawa.
Yes.
Ulihamia kwenye gospel kwanza kuandaa gospel mwaka gani? Tumeona maproducer wengi wanafanya Bongo Flava, anafanya na gospel pia. Anafanya mziki wote. Kwa kweli ilikuwaje kuama gospel, kuama kwenye Bongo Flava na kuhamia kwenye gospel?
Yeah. Kwa asili mimi wazee wangu ni watu wa dini sana, kwa hiyo sasa ni kipindi hicho walikuwa nindusha sana.
Watu wa dini. Okay.
Kameta Kameta Kameta. Sasa na mimi wazee wangu mwingi maaskofu, wachungaji. Sasa ile ikawa inaleta shida.
Okay.
Mpaka akaniambia kwamba bana, chagua mawili, sisi tunamtumikia Mungu.
Wewe inakuwa
Wewe una hivyo inakuwa yeye. Nikaona na mimi nikajishuhudia ndani ya dhamira yangu, nikaona hii kweli napotea, ngoja.
kweli.
Lakini nikaomba sana Mungu, naomba ujasiri, wewe sasa nishazoea kupata mkate huku, inakuwaje familia nitaendeshaje?
Tumeona kuna watu wengine maproducer kama ambao wanachange majina.
Yes. Yeah.
Tachi na vitu kama hivyo. Kwa nini pengine kama ilikuwa damuni, kwa nini au kutaka pengine labda tuelewe wazee, chukueni jina lenu bana, mimi natumia nickname.
Yes. No, mimi siwezi. Unajua kila mtu ana tabia yake na huka yake. Na ndio maana mtu atakipata matatizo unaweza ukaambia, kwa mfano mimi nijiita labda J au T kwa mfano, sawa?
Yes.
Lakini nikipata matatizo hawatajua kama ni mimi.
Yeah.
Mimi jina langu nili Ephrahim Kameta, lakini najulikana zaidi kwa jina la Kameta kwa sababu ni jina la ukoo.
Okay.
Umeona? Yes. Kwa hiyo nikijitambulisha Kameta, mtu anasema Kameta yupi fulani?
Okay.
Kameta mchungaji, wanajua. Kameta yule producer mambo ya muziki, wanajua moja kwa moja. Yes. Ni hivyo.
Kukutana kwenu na wasanii hao uliwatafuta wewe mwenyewe ama ilikuweje? Ama kuna mtu alidirect bana, kuna mtu ndo Kameta pale, Mr. Nice, kuna Kameta pale anapiga vitu hatari, au ilikuweje?
Kazi huwa inaongea, kazi huwa inaongea. Speaker zinaongea zenyewe.
Wazi naongea zenyewe.
Speaker zenyewe, yes.
Si ndio ulikuwa unaanza?
Speaker sasa unajua kama sisi tulikuwa na Kinondoni pale na wanamuziki wako wengi. Eneo tulikuwa tunakaa pale ni la wanamuziki wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunapea wanampia na habari.
Okay.
Maana mimi nimeanza kurekodia sebleni. Na sebleni kabisa, gari ikipita tunaweka mapazia nini hivi, unaona.
Okay.
Tumeanza katika hali ngumu.
Yaani ni kipindi kile kilikuwa ni kigumu sana tuna katika utendaji wa kazi, kwa sababu hata kompyuta yenyewe tulikuwa tunatumia Pentium 1. Yaani kuchoma CD yenyewe unaweza unatoka Kinondoni unaenda Kariakoo unarudi bado CD haijachoma nyimbo moja.
Ah, yeah. Hapo nyimbo moja.
Unaona? Kwa hiyo tumeanza mazingira haramu unakuta ziko 250. Hapo ndo unakamua.
MB.
MB.
Hasa kuhusu kwenye nanili kwenye upande wa gospel sasa hapo ulianza na yupi ambaye akakufungulia milango na waimbaji wengine wakawa wanakufuata?
Yes.
Ulianza na nani?
Sasa baada ya kuona kwamba ya jina lilikuwa linaleta matatizo katika kwa wazee wangu, nikaamua kufanya ya miziki ya Injili. Na miziki ya Injili, unajua watu wengine wanasema Kameta amepotea. Lakini mimi nafanya music ya Injili kwa sababu kule miziki ya Injili hufagilii wewe. Oh, Kameta nini? Hiyo hamna. Kuna mfagilio wa Jesus.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa nila na kazi nyingi sana ambazo nimezifanya. Na ambayo kazi ya kwanza kabisa nilifanya kwa mtazamaji kama na msikilizaji, mtazamaji kama nakumbuka kuna watu fulani walikuwa wanajiita The Big November Crusade.
Okay.
Ya walikuwa na Neema Mwaipopo.
Okay.
Wakati huo walikuwa wanaitwa Neema Mushi.
Neema Mushi aliimba
Kipindi ile nyimbo, kuna nyimbo ya Sipati Picha.
Sipati Picha.
Sipati Picha ile ndio
Nadhani ilivuma sana.
Dereva vinubi na tarumbeta, sipati picha mimi siku hiyo.
nikaifanya. Na mimi ngoja kwanza kabla hapo, unajua mimi ndio mtu wa kwanza kutumia maproducer anajua auto tune hapa Tanzania.
Wasifahamu basi anaitazama sasa hivi, anaitazama.
Kwa asiyefahamu inaitwa auto tune, mimi ndio wa kwanza kuitumia. Na nyimbo ya kwanza auto tune.
Auto tune inakuweje? Bana, kwa niaba ya anayetazama sasa hivi inakuweje?
Auto tune inamrekebisha mtu sauti kama alikuwa anatoka kwenye key alafu inatengeneza mawimbi fulani hivi.
Na tamani mbingu mpya.
Na iliponipa kiki zaidi ni inawezekana walikuwa nao lakini walikuwa hawatumii, lakini kuna P-Funk walikuwa wanapiga nyeusi kipindi hicho, sio za kuimba imba.
Wakina P-Funk walikuwa hawana hizo vitu. Ah, hizi ngumu, bang, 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 bang.
Umeona? Sasa mimi ile mtu wa kwanza kwanza naye ilikuwa ni Mr Nice.
Okay.
Wawa fagilia zile sasa zile kona kona zile
Mr. Nice, wow, wow.
zilikuwa ina flavor fulani za kwanza kwenye gospel. Mtu wa kwanza kumtumia ni Neema Mwaipopo.
Wewe, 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 wewe ni mtu wa maana katika dunia.
Okay.
Lakini kabla kuna mtu ana hilo alitaki hilo, kama mtu anaweza kaniambia bana kuna ngoma fulani kabla ya Mr Nice aliitumia ni nyimbo fulani. Na kwenye gospel kabla Neema Mwaipopo mtu fulani alirekodi mwaka fulani, anionyesha, niambie nampa zawadi.